Kuna mtu uje anaitwaje? Kuna mtu anaitwaje? Mtoto kutoka Kilwa. Mtoto kutoka Kilwa anaitwa Sopu. Mama Sopu. Mama Sopu.
Unajua usinione mimi nacheka. Yaani hawa Azamu ukiwasikiliza kwa umakini wanavyoongea unaweza ukasema ni bonge la timu yani. La sasa mkifika uwanjani unaenda unajipigia. Jamani, dakika 60 si ndio hizi hapa zinakuja kwenda zinakwenda kuzungumzia kama kamfunga Diarra goli 5. Nani katangaza ubingwa? Hivi unapoteza mechi hiyo ni sasa na wale Simba. Hivi Simba ananifunga mimi kwenye ligi kuu. Anaenda kutolewa kwenye kombe la klabu bingwa. Sasa utasema kuna timu hapo. Sasa ndio maana nimekuambia mpira kubishana mimi simwezi huyu.
Hata mwanariadha mwanariadha vaa.
Alafu umeona?
Medali mwanariadha vaa.
Umeona? We, njoo basi, njoo.
Njoo mbakimbia.
Njoo basi huyo.
Matias Isaac Kizumba ni mkazi wa hapa Tanga, shabiki lialia wa Da Young African. Manufaa ya FA kuletwa Tanga, fainali za FA kuletwa Tanga ina manufaa makubwa sana, hususa kibiashara, pia kiuchangamfu wa mji. Unaona leo kidogo ni siku ya kazi, lakini kumekuwa tofauti kabisa. Ni siku ya kazi lakini kumekuwa kama vile ni siku ya mapumziko fulani au kuna sikukuu fulani. Na kibiashara, kwa sababu mimi bado sio mfanyabiashara, lakini najua kibiashara pia wananufaika, kwa sababu mji unapojaa watu ina maana hata wafanyabiashara pia wanafanya biashara. Nyumba za wageni zinajaa, sehemu za mama ntilie hawa wanauza kwa wingi kwa sababu watu wamekuwa ni wengi. Mategemeo yangu katika mechi hii ni ushindi. Ya, huwezi kwenda kupambana moja kwa moja ukasema kwamba utashindwa. Kwa hiyo mategemeo makubwa tunayotegemea sisi kama Yanga ni ushindi. Ya.
Kwanza kabisa tumefurahi sana kuletewa fainali hapa mkoani Tanga na vile vile katika ligi ya NBC. Unajua Yanga mwaka huu hakuja Tanga kwa sababu Coast uwanja wao kama nyumbani waliohamishia Dodoma. Kwa hiyo tulihimisi sana Yanga. Kwa sisi wana Yanga tulikuwa tuna shauku sana kuiona na tunashukuru Mungu kwamba wa kimataifa wamekuja tena Tanga, na ndio maana naona kuna shamra shamra kubwa sana. Utakuwa tough sana, utakuwa mgumu kwa sababu Azam wako vizuri, Yanga pia wako vizuri, watakutana na upinzani mkubwa sana, lakini kwa kuwa ni wa kimataifa wako bora zaidi, naamini ushindi tutauchukua bila wasiwasi.
Makanyaga chafu ya Tanga, mtoto wa Tanga kwangu chumbageni. Naitwa Makanyaga chafu ya Tanga kutoka Chumbageni. Nimepiga hatua kama 1000 za kuja hapa Mkwakwani. Bwana mimi sikufichi. Azam tamu ya Kiislamu. Ukiipenda Azam lazima upate kutabasamu. Hainaga uzito, hainaga mbwembwe. Siku ya leo hainaga pressure. Uje kaa ukijua Yanga tamu, yani Yanga ni tamu alafu ina ungwadu ungwadu pembeni. Ila baba mnyama. Ani sikufichi. Leo anakupa hizo, anakupa hizo, anakupa hizo. Alafu kuna mtu uje anaitwaje? Kuna mtu anaitwaje? Mtoto kutoka Kilwa. Mtoto kutoka Kilwa anaitwa Sopu. Mama Sopu. Mama Sopu.
Unajua usinione mimi nacheka. Yaani hawa Azamu ukiwasikiliza kwa umakini wanavyoongea unaweza ukasema ni bonge la timu yani. La sasa mkifika uwanjani unaenda unajipigia. Jamani, dakika 60 si ndio hizi hapa zinakuja kwenda zinakwenda kuanza muda si mrefu. Kwani kwenye ligi kuu alisemaje? Kila tukikutana naye anakuambia anakwenda kuchukua pointi 3 za Yanga na msimu huu wa 2022 lazima niwe bingwa. Akibipo mimi nampigia tu. Msimu huu nimekwenda kutangaza ubingwa. Nikihesabu na pointi 4 za kwake, ina maana msimu mechi ya kwanza nimemdunda, mechi ya kwanza ya mechi ya pili sare. Sasa anapokuja kujinaji leo anakwambia anakuja kumfunga Yanga.
Sikiliza kwanza, ngoja kwanza, subiri kwanza, usinipikie pilau chini.
Hivi hao
Ngoja, tulia bibi harusi mwari utime kapwa masinzi. Ngoja nikwambie kitu dambu dambu wewe. Hii misela hii njia. Ngoja nikwambie kitu. Nyie mnajiita Yanga. Nyie mnajiita Yanga na yule mara yenu kushangilia dada dada ile kike kike mkimatiti matiti. Ndio Ngoja nikwambie, nyenye tangu mujue muongea, lakini mna wivu na Sopu. Mwamjua vizuri tangu ifike hii Tanzania haijaumbwa, ni mchezaji peke yake alompiga Diarra goli 5, ikiwa Diarra wa kimataifa goli 5, na leo mnakufa. Hatutikisi maziwa sisi. Sisi kazi yetu tunafanya kama asali. Hatutikisi nyonyo. Sisi wanaume rijali, hatutikisi nyonyo. Tulia.
Ndio maana nimekueleza hivi, ukiwasikiliza Azamu unaweza usitie. Amesemaje hapa? Anakwambia Sopu alimfunga Diarra goli 5.
Sema.
Sasa tunakwenda kwenye kubeba ubingwa. Huyo Sopu anayemzungumzia kama kamfunga Diarra goli 5. Nani katangaza ubingwa? Hivi unapoteza mechi hiyo ni sasa na wale Simba. Hivi Simba ananifunga mimi kwenye ligi kuu. Anaenda kutolewa kwenye kombe la klabu bingwa. Sasa utasema kuna timu hapo?
Akati medali, hata mwanariadha hapa medali.
Sasa ndio maana nimekuambia mpira kubishana mimi simwezi huyu.
Hata medali mwanariadha hapa.
Alafu umeona?
Medali mwanariadha hapa.
Umeona we njoo.